Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji, kama bado uko hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Ikiwa ni mwezi wa kuzaliwa Mtume, Baraza la Kiislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza wametoa mwongozo wa maulidi kwa mkoa wa Mwanza, ambapo kuna baadhi ya vipengele vitazingatiwa pindi wahadhiri watakapokuwa wamekaribishwa katika maulidi. Vipengele hivyo ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa, mojawapo ni elimu, ambapo mhadhiri atazungumzia masuala mazima ya elimu kwa ujumla kuhusiana na dini, ili kuweza kuhakikisha basi waumini wa dini ya Kiislamu wanakuwa na mwamko katika elimu ya dini kwa ujumla. Hayo yamesemwa na Sheikh wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdulwarith Juma, ambapo amesema kila kiongozi wa dini anatakiwa kujipanga katika swala zima la maulidi ili kuweza kuhakikisha wanafata kanuni na sheria ambazo zipo katika ofisi za Baraza la Kiislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza ili kuweza kuratibu maulidi zote ambazo zitakuwa zinafanyika katika wilaya au kata kwa ujumla.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Sheikh Abdul Warith bin Jumaa, ni shekhe wa wilaya ya Ilemela, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati maalumu ya maulidi ya kuratibu maulidi za mkoa wetu wa Mwanza, kamati ambayo imeundwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ama baada ya kumshukuru Allah, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sote mnaotusikiliza, tunapenda kutumia vyombo hivi vya habari mbalimbali kukufahamisheni taratibu mbalimbali ambazo kwamba ziko mbele yetu katika kuyaendea maulidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambao mwezi huu ndo mwezi alozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndo mwezi ambao maulidi nyingi zinafunguliwa kuanzia mwezi huu, mwezi 12 mfungo wa 6 ndo huu tayari ushafika, na hivyo siku za hapa karibuni maulidi ya kitaifa itasomwa. Baada ya maulidi ya kitaifa kusomwa, zitafuata maulidi maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, misikiti mbalimbali, mitaa mbalimbali, wa hakadha. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, maulidi haya kwa hakika yana faida kubwa sana kwa umma kwa ujumla. Kupitia mikusanyiko hii ya maulidi, wengi wananufaika nayo na wanafaidika nayo. Hivyo kwanza kabisa tuwapongeze wale wote ambao kwamba huwa wanayasimamia maulidi haya, ikawa ni sababu ya jumbe mbalimbali kuwafikia Waislamu na wasoko Waislamu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na sisi mkoa wa Mwanza kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tukiongozwa na shekhe wetu wa mkoa Alhaji Hassan Kabeke, mwaka huu maulidi tumeweka na tutayasoma katika mpangilio na utaratibu uliokuwa mzuri kabisa, kwa lengo na makusudio ya kufikisha ujumbe kwa umma, umme wa umma upate ujumbe mahasusi kupitia hadhara zetu za maulidi ambazo kwamba zitakazoandaliwa katika maeneo mbalimbali. Hivyo niwaombe sana wadau wa maulidi, wanaoandaa maulidi wilayani, katika kata mbalimbali, misikitini, mitaani, yale ambayo kwamba tutakayoyaeleza, mwongozo ambao kwamba tunautoa huu uwe ni dira kwenu na muuchukue muufanyieni kazi. Ikitokea kwamba mnamleta muhadhir, mwana wa chuoni kutoka sehemu yoyote, basi ni vizuri mkamwonyesha na mkampa utaratibu wa mada na ujumbe ambazo kwamba twahitaji wafikishiwe, hususan wana Mwanza na watu walio nje ya mkoa wa Mwanza.
Lengo na makusudio ni ili kujenga umma katika njia mbalimbali na idara mbalimbali. Na utaratibu ambao kwamba tumekubaliana wasoma maulidi wote kupitia shekhe wetu wa mkoa, sisi ni kama wasimamizi na waratibu wa mada hizi. Kwanza kabisa, mada ya kwanza ambayo tutapenda izungumzwe katika haflati ni mada ya akhlaqi, nukta ya akhlaqa, tabia. Wanadamu tujipambe na tabia gani? Tukisema akhlaqi, manake yote tunayachukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila idara Mtume alikuwa ametosha. Huwezi kuingia katika biashara ukamkosa Mtume. Huwezi kuingia katika kilimo ukamkosa Mtume. Huwezi kuingia kwenye mahusiano ya ndoa ukamkosa Mtume. Kila idara lazima tumsomee Mtume aliishi vipi na jamii mbalimbali. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni nukta ya swala, izungumzwe katika maulidi zetu, umuhimu wa swala, lakini madhara ya kuacha swala na mengineyo. Nukta ya tatu ni nukta ya maendeleo, Uislamu na maendeleo. Ni wajibu kila Muislamu kuhakikisha anafanya kazi. Isifike pahali vijana wakawa wanabweteka tu, wanaenda kazi yao asubuhi, mchana ni kuishia kwenye vibanda umiza, kwenda katika mabetting, hiyo ni haramu. Wafanye kazi ambazo kwamba ni kazi za halali za kuweza kuwapa maendeleo wao, lakini pia maendeleo kwa ajili ya dini yao. Nukta ama mada itakayofuata ni mada ya elimu. Elimu, umuhimu wa elimu, umuhimu wa watu kuisoma dini yao. Lakini nukta nyingine ni nukta ambayo kwamba ni ya shamail, sifa mbalimbali za kumtukuza na kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho kabisa ni nukta ya umoja wa Kiislamu. Umoja ndo silaha kubwa ya Uislamu. Mafanikio yetu ili yapatikane duniani mpaka akhera, basi lazima tuhakikishe tunakuwa na umoja. Kwa hivyo mada kama hizi zina umuhimu mkubwa. Waislamu wasoko Waislamu waelezwe ili kuiendea maendeleo ni lazima umoja, na hususan ukizingatia sasa hivi tuna harakati za ujenzi wa vituo vya afya na hususan katika mkoa wa Mwanza kupitia wilaya zake zote 7. Umoja wakati huu ni lazima unahitajika kwa nguvu zote. Vituo hivyo hatuwezi kuvijenga kwa kuwa mmoja moja, vinahitaji umoja. Maendeleo kwa ujumla hatutoyapata pasina kuwa na umoja. Kwa hivyo ni nukta ambazo kwamba tumekaa tukachakata kwa pamoja, wasoma maulidi, tukasema hapana, maulidi zetu ili ziwe na tija lazima tuziwekee utaratibu maalum ambao kwamba utakupitia utaratibu huo basi wasomaji na waandaji wa maulidi wapitie katika nyanja zote hizi pale wanapokuwa wanaandaa ama wameandaa hadhara na maulidi zao. Niwaombe sana tufuateni utaratibu huu. Ni moja katika utaratibu ambao kwamba ni mzuri, ni moja katika utaratibu ambao kwamba utakuwa na utatuletea tija kubwa na faida kubwa katika maulidi zetu na hadhara zetu mbalimbali. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa upande wake, katibu wa Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa wa Mwanza, Sheikh Othman Masasi, amesema kuwa maulidi kitaifa itafanyika mkoani Dar es Salaam, lakini kwa mkoa wa Mwanza maulidi hii itafanyika hapo kesho tarehe 6 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022 katika barabara ya Uhuru, ambapo amesema maelekezo yote na ratiba zitatolewa pale. Hivyo ni lazima kila kiongozi wa dini kuweza kuhakikisha anafika katika maulidi hiyo ambayo itafanyika kesho ikiwa ni maulidi ya ufunguzi.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Sheikh Othman Masasi, katibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa Mwanza. Kama Tulivyopata taarifa za awali, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza chini ya kiongozi wake mkuu Alhaji Sheikh Hassan Kabeke ambaye ndiyo shekhe wa mkoa, tunazo taratibu ambazo tumeziweka katika mkoa wetu kupitia baraka za Baraza la Mashehe mkoa lenyewe. Taratibu ambazo tunaziendea katika shughuli zetu za maulidi mbalimbali zinazotarajiwa kufanyika mwaka huu 1440, lakini pia mwaka 2022, 2023. Taratibu ambazo tumezianza katika mkoa wetu sasa takriban ni miaka miwili, lakini kwa mwaka huu tumeboresha zaidi. Kwanza nitoe tambihi kwa umma wa Kiislamu ya kwamba tayari tuko ndani ya mwezi alozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa mfungo sita, na insha Allah ndani ya mwezi huu ndio mwezi ambao maulidi huanza kufanyika katika maeneo mbalimbali. Maulidi ya taifa itafanyika tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 jijini Dar es Salaam pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini kwa Mwanza, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kutokana na maelekezo ya Baraza la Ulama, sisi tutafungua maulidi haya katika mkoa wetu kesho siku ya Alhamis ya tarehe 7 mwezi huu wa 10, na maulidi haya yatafanyika katika uwanja ama barabara ya Uhuru mbele ya ofisi ya Alhabibi Sheikh Muhammad Saidi Ruya al-Ashjar wal Athmar. Barabara ile itatumika kwa ajili ya kutajwa na kuzindua maulidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi haya yako katika taratibu maalum. Kwa kuwa ni maulidi ya ufunguzi, nafikiri pia baadhi ya maelekezo tutayatoa pale kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa, ila kwa leo tutoe kama utangulizi. Maulidi yetu yataanza saa 3 kamili kesho, saa 3 kamili maulidi yatakuwa yanaanza pale barabara ya Uhuru. Mwisho saa 5:30 tutakuwa tumemaliza maulidi. Kwa hiyo niwaombe Waislamu wote na wale wapenda amani na maendeleo tuhudhurie katika maulidi hayo ambayo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Malima. Kwa tufike kwa wingi ili tumsherehekee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maulidi haya ndio ya ufunguzi katika mkoa wa Mwanza, lakini ratiba pia zitaendelea kuwepo. Tarehe 8 hiyo, wakati maulidi ya taifa yakifanyika kule Dar es Salaam, kwa Mwanza tutatabaruku pale Masjidi Baadhi kwa maulidi baada ya swala magharibi kwenda Isha. Kwa wale ambao watakuwa hawajasafiri kwenda Dar es Salaam, tutashiriki pale kwenye maulidi hayo ya tarehe 8 kwa ajili ya kupata ile mubashara wa tarehe yenyewe. Lakini ratiba zinaendelea kuwepo, na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tumeweka utaratibu wa ratiba za maulidi zetu zote katika mkoa wa Mwanza. Ijapo hata kanda ya Ziwa sasa baadhi ya wenzetu wanatuomba pia tuwaingize kwenye ratiba hizi. Lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza ratiba zinasomeka kwenye mitandao yetu na kwenye magrupu yetu ya kidini. Kila tarehe ambayo msoma maulidi amepanga, zawia imepanga, madrasa imepanga, basi tumeiratibu. Kwa hiyo tuko kwenye uratibu maalum na maulidi zote zimeratibiwa. Hatuhitaji kuona maulidi zetu zinaingiliana katikati ya mji wa Mwanza ama katika wilaya moja, wilaya zetu ziko karibu karibu, ama mkoa wetu wa Mwanza tukawa na maulidi mbili kwa siku moja. Tunataraji tuwe na maulidi moja moja kila siku ili kuyapata yale mahudhurio, lakini na jumbe zilizoandaliwa kufika ziwafikie watu kwa wingi katika umma, ili mashehe zetu wanapohudhuria wahudhurie shughuli zote. Lakini pia agizo la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, agizo kupitia ulimi wa shekhe wetu wa mkoa Al-Hassan Kabeke, agizo tulilonalo kwa sasa, tunaagiza wilaya zote kuhakikisha zinaandaa maulidi na kuyasoma maulidi hayo. Lakini pia kata zote katika mkoa wetu wa Mwanza zihakikishe Zinasoma maulidi hayo, na maagizo haya yasimamiwe na viongozi wao wakuu wa maeneo husika, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, wahakikishe wanasimamia haya. Kwa hiyo ni kuombeni viongozi wangu wa baraza, wilaya na kata, maagizo haya yatekelezwe kama ilivyokuwa maelekezo na maagizo ya Baraza la Ulama na Mufti wetu wa Tanzania. Ameagiza mikoa yote Tanzania ihakikishe inasoma maulidi za mkoa. Kwa hiyo na sisi kama mkoa tumeelekezwa tuelekeze viongozi wa nchini yetu, mashehe wa wilaya, mabaraza yao ya mashehe, halmashauri zao, pia katika kata hivyo hivyo, kufuata taratibu zao na silsila, waandae maulidi na wayasome. Na jambo la mwisho ni kuwa uratibu wa maulidi zetu, tunaendelea kupokea ratiba na tarehe za maulidi zilizopangwa katika maeneo husika hapa ofisini BAKWATA mkoa. Kwa hiyo muhimu, unapopanga ratiba yako ya maulidi usiitangaze, ila mpaka ufike kwanza kwenye ofisi ya BAKWATA mkoa ili uione hiyo ratiba yako kwenye ratiba ya wengine. Ratiba ya mkoa itakuwa imepata nafasi ya tarehe gani. Kisha kama tarehe itakuwa iko sahihi, tutakuruhusu tangaze. Lakini pia na sisi kama mkoa tunaendelea kutangaza maulidi zetu pamoja na maulidi za kanda ya Ziwa kwa ujumla, ziendelee kuhuyika na kushamalika kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo insha Allah, hayo ni kwa machache ambayo tuliona leo tueleze umma wa Kiislamu na wa Tanzania kwa ujumla.
Langu jina mimi ni Hudihudi. Usiache kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.